Sana kwa the family of the jeshi kwa kukuja kusimama na yeye na kumpatia heshima zake, na nataka niseme asanteni sana. Mimi kwa wale ambao nijui, mimi naitwa Peter Salasya, mbunge wa hapa, na mimi nataka pia nishukuru wananchi wa hapa Mumias East Constituency kwa kuniamini, kwa sababu haikuwa rahisi kupata kijana mdogo, kijana mwenye alikuwa na mashida mingi, hana mtoto, hana bibi, hana nini, hana nini, akachaguliwa kura. Hii ilichukua neema ya Mwenyezi Mungu ya kwamba Peter Salasya akuwe kiongozi wa hapa. Na ndio juzi Father nimesema katika hii Mumias East Constituency mtu ambaye ameruhusiwa peke yake kutooa peke yake ni mimi peke yangu, lakini vijana wengine wote ambao wamefika kuoa wakaweze kuoa, kwa sababu lazima kila mtu akuwe na responsibility. Mimi niko na constituency mzima ya kuchunga. Sasa nataka niseme asante sana. Na mimi nilikuwa na wakati nilikuwa na campaign, nilikuwa nawaambia kwamba wakati nitaingia katika ofisi Mumias itafanya kazi. Ndio mmeona kwa siku 2 nimekuwa nikigawa sukari ya Mumias Sugar, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa agenda yangu kubwa ya kwamba wakati nitaingia Mumias itafanya kazi. Juzi ilikuwa siku ya wamama, leo ilikuwa ya siku ya wazee, lakini kwa sababu ya mama amenipenda pia amekuja, nataka niseme asanteni sana. Alafu kando na hayo, mimi maybe Father ukiniruhusu nitasema hivi, na kwa sababu mimi ni kijana ambaye pia natumia mtandao. Juzi memsikia rais ambaye akiongea kwamba wazazi waongee na watoto wao ili ya kwamba watoto wao wakuwe na heshima na wakuwe na heshima ya kuheshimu watu wengine wakubwa. Hiyo yote ni sawa. Wakati nilianza kusimama kura ya ubunge nilikuwa ka Gen Z, Gen Z. Na wakati huo hakuna mtu aliniambia enda simama kura. I made my own decision kwa sababu niliona there was a gap in the leadership of Mumias East Constituency, nikaamua kusimama kura. Nataka nimuulize rais kwa heshima kubwa ya kwamba wale ukiona Kibaki aliheshimika kwa maneno yake ambayo alifanya. Ukiona Rais Uhuru Kenyatta aliheshimika hadi wakamuita Jaden kwa sababu ya kazi ambayo alikuwa anafanya, na wakamuita Serela kwa sababu alitoka kwa familia tajiri. Na hata pia wewe nataka nikuulize, ujikalishe mkutano peke yako, ujiulize mbona hao vijana wadogo wa kuheshimu? Ni kwa sababu yale maneno ambayo yanaendelea leo hii. Ulikuja na maneno ya SHA, ukaforce hiyo maneno ya SHA ikakuja katika bunge. Sisi wadogo ambao tulitaka tukakataa, ukakataa, lazima SHA ipite. Na wakati ilinishangaza juzi, ati sasa wakati wa bunge ulipitisha, ati sasa wabunge wenye walipitisha huo mswada wa SHA, ati sasa wanakuja kutrainiwa ati ajue SHA jinsi ya kufanya kazi. Inaonyesha kwamba wabunge wanaongozwa kama kondoo, wakipelekwa huku.